Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaafiki ushauri wake, lakini nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya mikoa ambayo ina timu angalau mbili kwenye ligi kuu ukiondoa Dar es Salaam ni Mwanza pamoja na mkoa wa Mbeya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaja Mwanza ukiondoa timu ya Mbao na timu ya Alliance, sasa hivi tuna timu moja kwenye ligi daraja la kwanza inafanya vizuri sana, Pamba Sports Club. Swali langu, pamoja na mawazo mazuri ya kuboresha viwanja na ushauri kwa halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanja bora ni sehemu ya kukuza vipaji vingi sana kwa vijana wetu. Serikali haioni sasa ndio wakati wa kusaidia halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia TFF ambao ndio wenye mpira wao, lakini wadau mbalimbali, ili timu zinazofanya vizuri kama Pamba FC ziweze kupanda madaraja na kuendelea kuwa bora zaidi kwenye mikoa mingine? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali imehakikisha itaboresha viwanja vingi, na mimi nimesema moja ya mikoa yenye timu mbili mbili ukiondoa Dar es Salaam ni Mwanza na Mbeya. Serikali inaonaje sasa ikijikita katika kuhakikisha kiwanja kilichoko Rungwe kule cha Tandale almaarufu kwa Tulia Stadium kinaboreshwa na kuwa kwenye ubora unaotakiwa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Mabula kwamba tunathamini sana jitihada zake katika kukuza maendeleo ya michezo nchini Tanzania, lakini vile vile nitumie pia fursa hii kuweza kuipongeza halmashauri ya Nyamagana kwa jitihada zake kubwa ambazo zimefanya. Lakini kama ambavyo amezungumza kwenye maswali yake ya msingi, ni wazi kwamba Mheshimiwa mbunge anatambua kwamba serikali imefanya jitihada kubwa sana katika kuboresha kiwanja hiki cha Nyamagana. Na kwa kuanza ni wazi kwamba serikali ilitoa nyasi za bandia katika kuboresha kiwanja hicho, lakini vile vile pamoja na fedha. Kwa hiyo ushauri ambao ameutoa, mimi niseme kwamba tunathamini mchango wao, lakini niwaombe yeye kama mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri wana jukumu kubwa sana la kuendelea kushirikisha wadau ili kuweza kuboresha maendeleo ya hicho kiwanja. Lakini kija kwenye swali lake la pili, amezungumzia pia uwanja wa Rungwe. Ni wazi kwamba sera yetu ya michezo ya Tanzania inasisitiza kwamba jukumu la michezo si jukumu la serikali peke yake. Kwa maana hiyo basi, jukumu la michezo ni jukumu ambalo ni jumuishi, kwa maana ya serikali, wadau pamoja na Watanzania nzima kwa ujumla. Hivyo niombe kwamba kiwanja cha Rungwe ni kiwanja ambacho ni muhimu sana katika kukuza maendeleo. Hivyo niombe halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa kushirikiana na mbunge wa Rungwe akiwepo naibu spika washirikishane pamoja na wadau kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kinaweza kuweza kuboresha. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kuweka mazingira ambayo ni wezeshi kwa sekta hii ya michezo nchini Tanzania. Asante.